Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM na wajumbe wote wa kamati ya CCM waliopo pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM, mimi nimepewa dakika chache, na katika dakika chache hizi nitaanza kwa kuomba jambo moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, la kwanza kukupongeza kwa dhati kabisa. Kazi unayoifanya imeshaelezwa. Kila aliyesimama hapa amezungumza kuhusu barabara, amezungumza airport, amezungumza bandari, lakini pia wamezungumza majengo mapya ya hospitali ulizozijenga, wamezungumza maskuli. Sina haja ya kurejea hayo, lakini ninachotaka kusema kwamba wakati unaahidi kutekeleza mambo haya, wako watu walisema kwamba hutaweka hata tofali moja, lakini baada ya muda wakaona mabati yanazungushwa, wakasema hayo ni mabati matupu, na wakawa wanawaambia watu walioko nje ya nchi kwamba rudini haraka, kwa sababu patakuwa hapana pa kupita, nchi nzima imejaa mabati. Lakini baada ya kuona yaliyomo ndani ya mabati, sasa hawana cha kuhoji, wanazungumzia suala la utaratibu. Mmewezaje kufanya haya? Utaratibu wa manunuzi huo ndio wanaohoji sasa hivi. Lakini mheshimiwa, niseme jambo jingine kwamba wakati unafanya maamuzi mazito ya kuleta ushirikiano na sekta binafsi katika kuimarisha huduma za uwanja wa ndege, kulikuwa na maneno mengi sana, lakini maneno hayo sasa yamefifia, na yamefifia kwa sababu kabla ya kuwa na mshiriki yule ambaye anatusaidia katika usimamizi na uendeshaji, uwanja wa ndege ulikuwa unakusanya wastani wa bilioni 10.4 kwa mwezi, wakati matumizi ya uwanja ule mamlaka walikuwa wanatumia karibu bilioni 12.9. Kwa hiyo serikali ilikuwa inafidia bilioni 2.5. Sasa hivi mheshimiwa, mwaka 2023 makusanyo ya mamlaka ni bilioni 42. Sasa sijui atakuwa mtu huyo ana akili gani kwamba ukubali kuchukua bilioni 10 na hasara ya bilioni 2 uache bilioni 2024 pale Rwanda. Airport yetu hii ilipata tunzo ya kuwa kiwanja bora ambacho kinakusanya mapato yake kwa mujibu wa ratio iliyowekwa 30 kwa 70. Hapo vipi? Lakini pia tumepata tunzo Bangkok mwaka 2020. Lakini pia tumepata tunzo ya kuwa kiwanja bora Afrika ambacho kinahudumia abiria chini ya milioni 2, na tutakwenda kupokea tuzo hiyo Atlanta, Marekani mwezi wa Septemba. Lakini pia tumepata tunzo wanaita AR3 kwamba kwa usalama wa uwanja wa ndege sasa uwanja wetu unaaminika kusafirisha bidhaa kwenda nchi za Ulaya. Hayo ni mageuzi makubwa Mheshimiwa Rais uliyoyafanya, na tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Hasa wale waliokuwa wakisema sasa wamenyamaza kusema kwa sababu wameuona ukweli. Lakini wanashika jengine. Wakati mwingine wanasema kwamba wanawaambia watu wao kwamba hawa kazi yao kujenga mabarabara, watu hawali mabarabara wala watu hawali majengo. Lakini wakati huo huo wanasahau, wanapokwenda upande wa pili wanazungumza kwamba barabara ya Tunguu Makunduchi haitojengwa, lakini pia wanazungumza barabara ya mkoani Chake haitojengwa.
Lakini pia wanagombanisha kusema barabara ya Chake Wete haitojengwa na uwanja wa ndege wa Pemba hautojengwa. Sasa hili mimi niwaambie kwamba utaratibu wa kujenga uwanja wa ndege wa Pemba uko pale pale na tunatarajia kuanza ujenzi huo hivi karibuni. Lakini na barabara zote hizo zitajengwa. Hili sasa hivi tunajenga karibu kilomita 540. Tutashindwa kujenga barabara hizo kilomita 90 hazifiki, si kweli. Barabara za mjini ni mashahidi, na wala barabara hizi sio sisimizi, wao wanaziona na kila mtu anaona, kwa sababu ndio wanazozipita. Kwa hiyo barabara zote hizo zitajengwa. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kujenga barabara ya Uzi Ng'ambwa pamoja na daraja lake kilomita 8.4. Lakini tutajenga kesho kutwa, tutaanza ujenzi wa barabara ya Kiboje Kizimbani, na kwa mara ya kwanza tutaanza ujenzi wa barabara ya Tumbatu, na hizo nyingine zote zitakamilika kwa kadri hali itakavyowezekana. Lakini jumla, Mheshimiwa, tuna mpango wa kujenga zaidi ya kilomita 1034 za barabara. Lakini kwa upande wa bandari, kwa kuelewa kwamba nchi yetu ni kisiwa na usafiri mkubwa tunaotumia ni wa baharini, Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani aliweka mkazo, na tulikuwa na tatizo kubwa sana kwenye bandari ya Malindi, hasa katika usafirishaji wa mizigo na makontena. Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi sahihi ya kuruhusu ushirikiano na sekta binafsi kujenga bandari ya Fumba, lakini pia kufanya utanuzi wa bandari ya Mkoani itakayoruhusu sasa makontena kwenda moja kwa moja Mkoani badala ya kuja Unguja alafu yakasafirishwa kwenda Mkoani yakasababisha gharama kubwa. Mheshimiwa, kuanzia mwezi wa Septemba tunatarajia meli ya kwanza ya makontena kufunga nanga katika bandari ya Mkoani. Na hayo sasa ndo tunawasha nini? Tunazima zote tunawasha. Lakini niseme haya yote Mheshimiwa Rais, niwaambie vijana, yanafanywa kwa niaba yao wao. Sisi wengine umri wetu ushamalizika, hatutoyafaidi yote haya. Barabara hizi zitadumu miaka 30, bandari hizo zitakwenda miaka 50, 100. Mtakao faidi ni nyinyi vijana, watoto wenu na wajukuu zenu. Sasa msisikilize kasumba, hawa wengine wanahombombwa. Kasi ya Dr. Mwinyi ni kubwa mno, hawaiwezi. Na kwa kweli leo uwepo wenu kwa wingi huu mmedhihirisha hilo. Nadhani hili litawapelekea message na kuwakatisha tamaa kabisa. Lakini Mheshimiwa, la mwisho, kwa sababu naambiwa muda umeisha, nilikuwa na mengi sana. Malizie. Kuna bandari ya Mangapwani, nayo ujenzi umeshaanza. Tunajenga kilomita 12 za barabara, lakini pia tayari matangi ya kuhifadhia mafuta yapo, mtambo wa kupokea gesi tayari unafanya kazi, na tuna matarajio kazi kubwa sasa hivi inafanywa kuhakikisha kwamba bandari ya makontena nayo inajengwa Mangapwani. Lakini kama hilo halitoshi, bandari ya Malindi tumesha saini mkataba na kampuni ya ZF Devco, wataikarabati bandari ya abiria ya Malindi, itakuwa ya kisasa kuliko airport ya Terminal 3. Wageni wote watakaokuja watashangaa, na tunatarajia ndani ya mwezi Disemba ama Novemba bandari hiyo ikamilike. Lakini tutajenga bandari nyingine ya abiria pale Mpigaduri. Hayo yote yako katika mipango ya Dr. Mwinyi. Hivi sasa tunajenga bandari ya Shumba kule mkoa wa Kaskazini Pemba. Ujenzi unaendelea na tunatarajia Ndani ya mwezi wa Januari inshallah ama Disemba bandari hiyo ikamilike. Bandari ya Mkoani nayo itatanuliwa zaidi ya vile ilivyofanywa ili kuweza kuchukua meli kubwa zenye kubeba makontena zaidi ya tani 10,000. Hayo yote yanafanyika kwa ajili yenu nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi mna muda mrefu zaidi ya kuishi, ingawaje Mwenyezi Mungu anaweza kuamua apendavyo. Sasa msikubali kuyumbishwa. Msikubali kuyumbishwa. Chama cha Ukombozi kwenu ni Chama cha Mapinduzi, na haya yote yanafanywa kwa ajili yenu. Mheshimiwa, umetuasa kwamba tuwe wastahamilivu na tusichokozeke. Mheshimiwa, tunatii amri yako, lakini wakati mwingine wanapoingia nguoni turuhusu walau tuwapanguse kidogo hivi, kwa sababu mengine yanakuwa yanauma sana. Sisi tunakubali sana kwa sababu wewe ni mtu wa amani na utulivu, lakini pale wanapokaribia kuja nguoni, na sisi walau turuhusu hao watu tuwapanguse, wabaki mbali kidogo, alafu tunaweza tukawarushia maji wakasafika safika, pengine nao watarudi huko. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa nafasi hii na nasema vijana oye, tunazima zote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunazima zote, tunazima zote.